Jumatano ya tarehe 15 ya mwezi kama huu wa sita mwaka 2015, Waislamu wa Tanzania walifunikwa na huzuni kubwa sana ya kumpoteza kiongozi wetu mkuu kabisa na shekhe wetu almarhum Mufti Sheikh Issa Shaban bin Simba, mufti wa pili wa nchi hii toka kupata uhuru wake. Nini sababu ya kifo chake? Nani aliongoza mazishi yake? Nani alitoa pia taarifa ya kifo chake? Mimi ni Hasani Yusuf. Kama bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu punde tu ambapo tunapokuwa tunaziweka. Hali ya Mufti ilibadilika mara baada ya kutoka katika safari za mikoani kikazi, ambapo alipelekwa hospitali ya TMJ ambapo alilazwa hospitali hiyo siku 3 kabla ya kifo chake. Mufti alifanyiwa vipimo katika hospitali hiyo na kuchunguzwa kuhusiana na afya yake, lakini ilibainika kwamba alikuwa anasumbuliwa na ugonjwa wa kisukari na shinikizo la damu, maradhi ambayo ndio ilikuwa ni asbabu ya kifo chake. Kwa mujibu wa mtoto wa marehemu Suleiman Simba, alisema marehemu baba yake kwa maana ya Mufti wa Tanzania alifariki dunia saa 2 na dakika 45 asubuhi. Mufti Sheikh Issa bin Simba aliacha usia wa kutochelewesha kuzikwa, na hii ikiwa ni sunna iliyotuliwa uzito katika dini yetu ya Kiislamu. Lakini pia Mufti alikataa kuwepo kwa heshima za mwisho kwenye mwili wake pindi ambapo atakapofariki, kama ambavyo viongozi wakuu hasa wa nchi hufanyiwa kwa kupewa heshima za mwisho. Na huo ni usia ambaye aliubainisha mwanaye Suleiman. Ilipofika siku kama ya leo, siku ya Alhamis, na tarehe kama ya leo, tarehe 16 ya mwezi kama huu wa sita mwaka 2015, Mufti mwili wake uliletwa katika mkoa wa Shinyanga ukitokea jijini Dar es Salaam kwa ajili ya mazishi, ambapo mazishi yalifanyika katika kijiji chao kinachoitwa Majengo, Shinyanga. Na mazishi hayo yalifanyika majira ya saa 10 za alasiri. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wakati huo Jakaya Mrisho Kikwete aliongoza vyema maelfu ya waombolezaji kwenye mazishi hayo akiwa kama rais. Jeneza lenye mwili wa marehemu Sheikh Mkuu wa Tanzania Mufti Issa Shaaban bin Simba lilitolewa nyumbani kwake tayari kwa safari ya kwenda msikitini kuswaliwa na baadaye kwenye mazishi yaliyofanyika katika makaburi ya Waislamu Nguzo 8 mkoani Shinyanga. Daktari Jakaya Mrisho Kikwete ni mmoja kati ya viongozi walioweka udongo kwenye kaburi la marehemu Sheikh Mkuu wa Tanzania Mufti Issa Shaaban bin Simba aliyezikwa siku kama ya leo ya Alhamis ya tarehe 16 mwezi Juni mwaka 2015 kwenye makaburi ya Waislamu Nguzo 8 mkoani Shinyanga. Masheikh kutoka sehemu mbalimbali hapa nchini walimzika Mufti Mkuu wa Tanzania Sheikh Issa Shaaban bin Simba kwenye makaburi ya Waislamu Nguzo 8 mkoani Shinyanga. Waziri Mkuu wa kipindi hiko mstaafu Frederick Sumaye naye pia ni katika viongozi wa juu wa kipindi hicho ambaye naye aliweka udongo kwenye kaburi la marehemu Sheikh Mkuu wa Tanzania Mufti Shaaban bin Simba. Waziri Mkuu mstaafu Edward Lowassa naye pia ni katika viongozi wa juu kipindi hicho ambaye naye pia aliweka udongo kwenye kaburi la marehemu Sheikh Mkuu wa Tanzania Mufti Issa bin Shaaban Simba.
Kutokana na taratibu na katiba za BAKWATA, mnamo siku ya Jumatatu ya tarehe 22 mwezi wa 6 mwaka 2015 walimtangaza rasmi Sheikh na mufti wa sasa Sheikh Abubakari bin Zuberi bin Ali Mbwana kukaimu nafasi ya mufti mkuu wa Tanzania almarhum Sheikh Issa bin Shaaban Simba. Alipozungumza na wanahabari, mjumbe wa Baraza la Ulama BAKWATA, kadhi mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Hamid Masudi Jongo alisema Sheikh Abubakari atakaimu nafasi hiyo kwa muda wa miezi 3. Baada ya hapo utafanyika uchaguzi wa kiongozi ambaye atashika madaraka, lakini akaongeza kuwa wameamua kumteua mufti huyo kutokana na sifa zake alizokuwa nazo za uongozi, ikiwemo elimu, mwamko na kujitambua. Sasa Sheikh na Mufti Abubakar bin Zuberi Ali Mbwana ni mufti kamili wa Tanzania na ndiye mufti mkuu wa nchi hii mpaka leo, na Allah amuhifadhi. Tarehe kama ya leo ya tarehe 16 tunakumbuka na kumwombea dua na kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala alifanye kaburi la Mufti Sheikh Issa bin Shaaban Simba kuwa sehemu salama na kuwa katika makaburi ambayo ni katika maeneo ya pepo. Na Allah na sisi pia atufanyie makaburi yetu yawe ni sehemu katika viwanja vya peponi. Lakini pia tusisahau kuombeana dua na kujiombea sisi wenyewe. Mufti alifariki tarehe 15 ya mwezi wa 6 mwaka 2015. Mazishi yake yakafanyika Shinyanga tarehe kama leo, siku kama ya leo, siku ya Alhamis tarehe 16 ya mwezi wa 6 mwaka 2015. Mimi ni Hassani Yusuf.